Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuunga udugu ni jambo kubwa lenye fadhila alilolisisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukata udugu, wanazuoni wameweka ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo yoyote yule aikimbie tabia hiyo ya kukata udugu. Aunge udugu sio kwa sababu ya yule ndugu yake, lakini aunge, aangalie nani ameamrisha kuunga udugu. Hata akikuudhi namna gani, usimwangalie yeye, muangalie aliyoamrisha, aliyosema man wasalaha wasaltu, atakayeunga udugu Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamuunga kwa namna anayoijua yeye Mwenyezi Mungu. Wa man qata'aha qata'tu, na atakayekata na mimi nitamkata. Angalia, nafata maneno haya, usiangalie matendo na namna ndugu yako anavyokufanyia. Hili lianze kwa wazazi. Wazazi waunge udugu kwa ndugu zao, itakuwa njia nyepesi sana ya wewe kuwaambia watoto wako waendelee kuwa pamoja. Lakini watoto wanashuhudia wewe na baba zao wengine na wajomba na nani mmekata, utaanzaje kuwapa nasaha wakati wao watakapoanza vile vile kukatana? Kwa hiyo anza wewe, waone mfano na kisha na wao waige upande huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha uzito na ubaya wa kukata udugu, anatuambia ma min dhanbin ajdara an yuajjila Allahu li sahibihi al'uqubata fi dunya, hakuna dhambi yoyote ambayo ni haraka sana mtu kupata adhabu yake duniani. Na hiyo haina maana adhabu ya akhera imefutwa, hapana. Hakuna dhambi ambayo mtu anapewa adhabu yake hapa duniani na akhera iko pale pale. Maa ma yadakhiru lahu fil akhirah, pamoja na kuwa hiyo adhabu amewekewa kule akhera. Min albaghi, kuliko kufanya maasi, uchafu, wa qati'ati rahim, na kukata udugu. Yani dhambi ya kukata udugu adhabu yake inapatikana hapa na akhera bado adhabu inasubiri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao wanaangalia alichoamrisha na kutekeleza, hawaangalii nani wanayemfanyia. Bwana Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata udugu. Kama haingii peponi mwenye kukata udugu, maana yake maandalizi yote ya michele na nini kwa ajili ya Ramadhani na samli haimsaidii. Maandalizi ya likizo na kukaa itikafu sana msikitini haimsaidii. Maandalizi ya sadaka kwa wingi haisaidii, maadamu mtu huyu anakata udugu. Maandalizi mazuri ni pamoja na hayo yote ya kheri, likiwemo na hili la kuunga udugu. Tuzingatie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema la yadkhulu aljannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata udugu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج أبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله.